Lakini watu wakiwa wamesaidika sana, nabishia tu uzoefu. Ukiangalia wamesaidika. Hebu mfano ukifuatilia kale ka akaunti ka Sifa wa Yesu YouTube, anasema yule mdada anaongea sana, sio hapo tu. Ukiangalia na ile Alex Tewele Songea kule, nimewahi hata kwenda kuabudu. Alex Tewele, Modesta Peter, Helbert Mlelwa, yule mwingine amesemaje? Mabinti na vijana tatizo ni nini? Sijui Besa yule. Wanasema nilijaribu niende kwa Alex Tewele, eti anasema eti kuolewa sio kipaumbele, eti kuna binti alimwambia anampa miaka 20. Sasa si atakuwa mzee. Ah, lakini ila kwa kweli wale watu wamesaidika bwana. Ukiangalia, ukijaribu angalie kama Sifa yule Sifa wa Yesu anavyoongea kwamba kijana anaongea anatetemeka, yule mwanamke msichana utafikiri ni kijana. Kijana bila mahusiano inawezekana, kijana bila kujijua inawezekana. Anaongea sana. Ukimwangalia ule ujasiri, ni kweli amesaidika. Wote wale ukiwaangalia ni kweli wamesaidika sana, ila kwamba ni mi hata nikutane nao bado nitabisha, ila ni kweli wanasema ukweli, ila nitabisha. We ni aibu kuwakubalia wale, nitabisha. Mchungaji wangu huwa anasema kwamba haiwezekani kabisa kabisa uishi bila mahusiano. Ni afadhali kweli, hata anatuambia kabisa mchungaji kwamba tumia njia za kupunguza nini mapambano, mfano kujichua. Sasa wenyewe wanasema wale watu vijana wale, mchungaji wao wanasema na wenyewe wanasema eti inawezekana. Wakati mwingine wanakuwa wanasema kama wanajizalilisha, ukimfuatilia kama yule mhubiri, eti mhubiri wa Yesu yule naye anaongea ni ila kule ni kujizalisha, lakini mbona wanakuwa na ujasiri kama kweli wamesaidika. Sasa mimi nifanyeje? Ila mchungaji wangu ndo anasema kweli, we kweli haiwezekani we. Uishi kabisa, uishi eti. Mchungaji wetu huwa anasema naye kwamba ni vita. Ni kweli ameoa, ni kweli ana mke wake kabisa, lakini anasema akisafiri tu kwa safari atoke tu tena, safari sio ya mbali ya kulala huko huko, apande tu kwenye bajaji na mabinti. Anasema ni vita kubwa sana, huwezi kuishinda, lazima utumie njia mbadala au uwe na mchumba. Sasa siwaelewi wenyewe wanaishije, eti wanaishije? Wanasema kuna kanuni, ila wanawezaje? Wanaziwezaje hizo kanuni? Eti kuna kanuni, kanuni zenyewe wanazozitaja eti uombe walau kwa siku masaa 2. Eti masaa 2 wewe unaombaga tu Yesu, tena sio unavunja nguvu za giza za ukoo za kina babu za kina nani, eti unaanza kuomba Yesu nisaidie, unaomba unajiombea wewe kama wewe. Haya, aishi hapo. Wanasema eti kufanya ibada kwa nguvu, kazi kwa nguvu, eti ukifanya kazi kwa nguvu na ibada kwa nguvu, eti mawazo ya zinaa yanakuwa mbali. Inawezekanaje? Mbona mimi hapa niko nafanya kazi bado si hayako mbali, hayako mbali wewe, hapana. Hapana. Lakini sijui nije tu niwafuate hivyo hivyo. Lakini hapana, ngoja nijitafakari kwanza, ngoja nijitafakari kwanza. Ngoja. Lakini watu wakiwa wamesaidika sana, nabishia tu uzoefu. Ukiangalia wamesaidika. Hebu mfano ukifuatilia kale ka akaunti ka Sifa wa Yesu YouTube, anasema yule mdada anaongea sana, sio hapo tu. Ukiangalia na ile Alex Tewele Songea kule, nimewahi hata kwenda kuabudu. Alex Tewele, Modesta Peter, Helbert Mlelwa, yule mwingine amesemaje? Mabinti na vijana tatizo ni nini? Sijui Besa yule. Wanasema nilijaribu niende kwa Alex Tewele, eti anasema eti kuolewa sio kipaumbele, eti Kuna binti alimwambia anampa miaka 20. Sasa si atakuwa mzee. Ah, lakini ila kwa kweli wale watu wamesaidika bwana. Ukiangalia, ukijaribu angalie kama Sifa yule Sifa wa Yesu anavyoongea kwamba kijana anaongea anatetemeka, yule mwanamke msichana utafikiri ni kijana. Kijana bila mahusiano inawezekana, kijana bila kujichua inawezekana. Anaongea sana. Ukimwangalia ule ujasiri, ni kweli amesaidika. Wote wale ukiwaangalia, ni kweli wamesaidika sana, ila kwamba ni mi hata nikutane nao bado nitabisha, ila ni kweli wanasema ukweli, ila nitabisha. We ni aibu kuwakubalia wale, nitabisha. Mchungaji wangu huwa anasema kwamba haiwezekani kabisa kabisa uishi bila mahusiano. Ni afadhali kweli, hata anatuambia kabisa mchungaji kwamba tumia njia za kupunguza nini mapambano, mfano kujichua. Sasa wenyewe wanasema wale watu vijana wale, mchungaji wao wanasema na wenyewe wanasema eti inawezekana. Wakati mwingine wanakuwa wanasema kama wanajizalilisha, ukimfuatilia kama yule mhubiri, eti mhubiri wa Yesu yule naye anaongea ni ila kule ni kujizalisha, lakini mbona wanakuwa na ujasiri kama kweli wamesaidika. Sasa mimi nifanyeje? Ila mchungaji wangu ndo anasema kweli, we kweli haiwezekani we. Hey, uishi kabisa, uishi eti. Mchungaji wetu huwa anasema naye kwamba ni vita. Ni kweli ameoa, ni kweli ana mke wake kabisa, lakini anasema akisafiri tu kwa safari atoke tu tena, safari sio ya mbali ya kulala huko huko, apande tu kwenye bajaji na mabinti. Anasema ni vita kubwa sana, huwezi kuishinda, lazima utumie njia mbadala au uwe na mchumba. Sasa siwaelewi wenyewe wanaishije, eti wanaishije? Wanasema kuna kanuni, ila wanawezaje? Wanaziwezaje hizo kanuni? Eti kuna kanuni, kanuni zenyewe wanazozitaja eti uombe walau kwa siku masaa 2. Eti masaa 2 wewe unaombaga tu Yesu, tena sio unavunja nguvu za giza za ukoo za kina babu za kina nani, eti unaanza kuomba Yesu nisaidie, unaomba unajiombea wewe kama wewe. Haya, aishi hapo. Wanasema eti kufanya ibada kwa nguvu, kazi kwa nguvu, eti zina ukifanya kazi kwa nguvu na ibada kwa nguvu, eti mawazo ya zinaa yanakuwa mbali. Inawezekanaje? Mbona mimi hapa niko nafanya kazi bado si hayako mbali, hayako mbali wewe, hapana, hapana. Lakini sijui nije tu niwafuate hivyo hivyo. Lakini hapana, ngoja nijitafakari kwanza, ngoja nijitafakari kwanza.